Okay, karibuni. Katika hii video nitaenda kuonyesha how can we reduce the row echelon form of a matrix. The reduced row echelon form of a matrix. Sawa. Nafikiri kwa wale ambao wamesoma linear algebra first year wanakumbuka how to reduce echelon form of a matrix. Sawa. Sasa kama umepewa task, kama unafanya, you can prove by MATLAB. Sawa. How do we do it in MATLAB? Sawa. Utakuja kugundua kwamba it's very simple. Okay, A yetu hii hapa. Okay. Sasa this is matrix. To reduce this to echelon form huwa tunatumia the command RREF. Okay, reduced row echelon form. A matrix. Okay, yetu hii hapo tumepata value hizi hapo. Sawa. Okay, sasa kitu kingine cha kuelezea kwa wale ambao hawajui reduced row echelon form ikoje. Okay? Sasa kitu cha kwanza, sifa ya kwanza kabisa ya reduced row echelon form kwamba all elements katika row ya mwisho ni zero. All elements katika row ya mwisho ni zero. Okay. Sifa nyingine ni the leading element kwenye each row ni 1. Kwa mfano hapa leading element ni 1 na hapa leading element ni 1 0 okay. Kwa hiyo leading element kwenye each row ni 1. Pia kwenye each column, if the leading element is 1 then all elements below that element is 0. Okay. Ukiangalia hapa the top element ni 1, the leading element 1, ukiangalia zote hapa ni 0. Ukiangalia hapa the top element is 1, kwa hapa ni 0 chini. Ukija kuangalia hapa the top element au the leading element is not 1, it is negative 1. That's why the number below it is 5, not 0. Kwa hii ni aina ya matrix ambayo very very potential sana katika issue za linear algebra. Okay, that's all about to reduce the row echelon.